Masuala ya haki za kibinadamu na utekaji nyara kwenye mataifa ya Afrika yameonekana yakichukua nafasi kubwa sana kwenye serikali ambazo ziko madarakani. Sasa kutokea kule nchini Uganda, mwanafunzi mmoja ambaye alidaiwa kutekwa nyara amefungwa jela kwa video ya TikTok dhidi ya Rais Museveni. Mwanafunzi wa chuo kikuu nchini Uganda ambaye alipotea ghafla miezi miwili iliyopita baada ya kuweka video kwenye mtandao wa TikTok ambayo ilikosoa vikali uongozi wa Rais Yoweri Museveni, hivi sasa amefungwa jela rasmi. Elson Tumwine alitoweka tarehe 8 Juni na kuzua shutuma kutoka kwa upinzani na wanaharakati kwamba alitekwa nyara na kuzuiliwa kinyume cha sheria na maafisa wa kijeshi. Kufuatia malalamiko ya kutoweka kwake, aliripotiwa kuachiwa katika kituo cha polisi huko Entebbe katikati ya Julai na baadaye kushtakiwa kwa mawasiliano mabaya na matumizi mabaya ya kompyuta. Mwanafunzi huyo alikiri kuwa na hatia na kuomba msamaha. Mahakama ya hakimu mjini Entebbe ilimhukumu kifungo cha miezi miwili jela siku ya Jumatatu, ikibainisha maombi yake ya kuhurumiwa. Bana, hii changamoto inazidi kuchukua taswira mpya kila siku, kwa sababu mataifa mengi yanaonekana kupitia tatizo hili. Endapo wanaikosoa serikali, kama kuna utawala ambao hawajaridhishwa nayo, basi kumekuwa na changamoto ya watu kutekwa na kupotea moja kwa moja. Maana huyu ameonekana, basi kuna mataifa mengine hawezi kuonekana kabisa. Tumeshuhudia matukio mbalimbali katika mataifa tofauti tofauti, especially katika mataifa ya Afrika, mambo kama haya yakijitokeza mara kwa mara. Naamini ni picha mpya ambayo tunatolewa ya kwamba inawezekana kiwango cha demokrasia kimeshuka kuliko kawaida, lakini pia kinatukumbusha ya kwamba ni wakati sahihi wa kuhitaji mabadiliko, ama tuendelee kuwa wavumilivu kusubiri pale mpaka mtu mwingine atakapokuja na kuhitaji mabadiliko.